Na kwa sababu huo ustawi unakutegemea wewe, ndio sababu ya hili somo nitakalokuwa nasema mwanamke ni nani. Na sio hivyo tu, ninyi wote ambao ni wake za watu, wewe ambaye wewe ni mke wa mtu, ustawi wa hiyo familia yenu unakutegemea wewe. Yaani usipoelewa hicho, mtajikuta mnazeeka, mnarudi kwa Mungu aliyewaumba, hamjafanya chochote cha maana hapa duniani. Narudia tena, ustawi wa familia unakutegemea wewe mwanamke. Ustawi wa kanisa unakutegemea wewe mwanamke. Hata ustawi wa taifa. Bahati mbaya tu kwamba tumerithi mambo mengi ambayo tunaendelea kuendelea ku unlearn, yani kuendelea kujifunza kinyume chake. Lakini kama tungeelewa toka mwanzo ni kwamba hata ustawi wa taifa letu unakutegemea wewe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninapenda kuambia watu, na hayo maneno huwa siyasemi kwa sababu tu ya kupambiza maneno. Kila jambo jema unaoliona kwangu kwa namna yoyote ile, iwe ya kiroho iwe ya kimwili, huyu mwanamke aliyetoka kuzungumza hapa anayeitwa Catherine, ambaye pia ni mchungaji, ambaye ndiye mke wangu, ana mchango mkubwa. Hata ustawi wa kanisa hili anao mchango mkubwa. Bila yeye sisi hapa ChemiChemi Za Uzima tusingekuwa hivi tulivyo, kwa sababu ya mchango wake. Lakini hata familia yangu isingekuwa hivyo ilivyo bila yeye. Kwa hiyo nataka tu kurudi kusema wewe ni wa muhimu sana kwa ajili ya familia yako, ni wa muhimu sana kwa ajili ya kanisa lako, ni wa muhimu sana kwa ajili ya dhehebu letu zuri la Calvary Assemblies of God. Kwa maana hiyo sasa, yani baada ya maneno hayo, ngoja tuanze kujifunza mwanamke ni nani. Tunapozungumza mwanamke, nitapenda kuazima maneno ya mtumishi wa Mungu Dr. Myles Munroe ambaye ametangulia kwa Baba. Yeye alikuwa anasema kwa lugha ya Kiingereza, mwanamke kwa lugha ya Kiingereza anaitwa woman. Kwa maana hiyo, kwa lugha ya Kiingereza moja kwa moja ina maana yeye alimaanisha mwanamume na mwanamke ni yule yule, isipokuwa huyu mwanamke amepewa kitu cha ziada, ndio hilo neno wu ambalo ni kifupi cha neno womb, ikiwa inamaanisha tumbo la uzazi. Kwa hiyo huyu mwanamke ni mtu yule yule kama aliye mwanamume, ila yeye ana kitu cha ziada kinachoitwa tumbo la uzazi. Kwa hiyo mwanamke is a man with a womb, is a wombed man. Ni mtu aliye na tumbo la uzazi. Ni mtu aliye na tumbo la uzazi ambaye Mungu alimuumba aje kuwa msaidizi wa huyu mwanamume. Nitakuja kwenye tafsiri ya hilo neno msaidizi baadaye, kwa sababu wakati mwingine linatumika vibaya. Hiyo hoja yangu ya kwanza. Hoja yangu ya pili, mwanamke kwenye huo mstari alikuwa anausoma hapa mchungaji Catherine, mstari wa 27 ambao ulikuwa ni utekelezaji wa mpango ambao Mungu alikuwa nao, mpango wa maono ambayo Mungu alikuwa nayo moyoni mwake kwamba tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mstari wa 27 anatekeleza, Alichosema kwamba atafanya. Neno la Mungu hapa linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Sijajua hivi waliniombea kabla sijaanza? Basi niendelee moja kwa moja. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Alimuumba mwanamume na mwanamke. Katika Biblia, katika lugha yake ya kwanza, unafahamu kwamba Biblia Agano la Kale iliandikwa kwa Kiebrania na sehemu chache kwa Kiaramaiki. Lakini Kiebrania ambacho ni Hebrew kwa Kiingereza, hili neno hapa mwanamume limetumika neno ish. Hivyo hivyo kwa Kiswahili unavyoliandika, isipokuwa kule mwisho kusiwe na ile i, ish. Huyo ndio mwanamume. Na mwanamke likaongezwa neno lingine kwa maana ya SH nyingine ikaongezwa na AH. Mwanamke akaitwa Isha. Kwa hiyo mwanamke inapokuja kwenye suala hilo, hapo alimaanisha mahusiano yatakayokuwepo kati ya huyu wa kiume na huyu wa kike, atakuwa anakuja kuongeza kitu kwa huyu wa kiume. Ndio maana yeye mwanamume anaitwa Ish, halafu mwanamke anaitwa Isha. Mwanamke anaitwa Isha. Kwa hiyo kwenye jambo hilo mwanamume anatafsiriwa kutokana na jinsi mwanamke alivyo, na mwanamke anatafsiriwa kutokana na mwanamume alivyo. Kwa hiyo katika moyo wa Mungu, Mungu hakuwa ameumba mwanamume akiwa hamuwazii mwanamke. Kwa hiyo mwanamume lazima atakuwa katika hali ya kuhitaji mwanamke, na mwanamke atakuwa katika hali ya kuhitaji mwanamume, kwa sababu wote wawili wameumbwa kwa namna ambayo wanakamilishana. Mtu ni mmoja, watakapokuja katika ndoa, huyu mtu ni mmoja, lakini wanapokuwa wanadhihirika ni wawili, mwanamume na mwanamke. Lakini hawa wawili wakiwa katika ndoa ni mtu mmoja. Kama alivyo Mungu, yeye ni mmoja, lakini ziko nafsi tatu za uungu. Ndivyo ambavyo ninaliona hilo neno. Kwa hiyo mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Kwa mantiki hiyo, huyu mwanamke anakuwa ni yule aliye kama mwanamume, lakini mwenye vitu vingine vya ziada tofauti na alivyo mwanamume. Kwa hiyo tunakuwa tunamtafsiri mwanamume in the context of a man, na mwanamume naye tutamtafsiri in the context of a woman. Na ndio maana ukimwangalia mwanamume utaona namna ya mwanamke pia, na ukimwangalia mwanamke utaiona namna ya mwanamume pia. Kwa namna hiyo wote hawa wawili ni wa namna ambayo wanahitajiana na kutegemeana. Lakini katika somo langu, kwa kuwa leo sio somo la ndoa, ni muhimu tuelewe pia. Itakuja kuelezwa vizuri zaidi nadhani na mwalimu aliyepewa somo la nafasi ya mwanamke. Lakini tunavyoangalia habari ya mwanamke ni nani, ni lazima hili pia tuliangalia, ya kwamba huyu mwanamke mbali ya kuwa mke wa mtu, anaweza akawa sio mke wa mtu na bado ni mwanamke. Kwa hiyo hicho ndicho tunakuja kukiangalia. Sasa mwanamke akiwa anajiwazia yeye kwa muktadha wa mwanamume pekee, atakuwa anapunguza Lengo la yeye kama yeye katika haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaona kweli hapa ya kwamba huyu mwanamume atakuwa ni mwanamume ambaye yupo kama nafsi halisi inayojitegemea, na huyu mwanamke atakuwepo naye akiwa nafsi halisi inayojitegemea. Kabla hawajaunganishwa hawa wanakuwa ni wawili. Biblia inasema hivyo. Nazungumza kutoka katika ushahidi wa Biblia. Wanakuwa ni wawili. Kwa hiyo kama wanakuwa ni wawili, inawezekana mwanamume kuendesha maisha yake akiwa yeye, na inawezekana mwanamke kuendesha maisha yake akiwa yeye. Hapo sijazungumza habari ya kuwatia moyo wanaokataa ndoa. Nataka kuzungumza hoja ya kuondoa fikra ambayo watu wengi tunakuwa nayo, ambayo ni kweli ni ya Biblia, lakini tunakuwa hatujaangalia vizuri picha nzima. Mwanamke ni kosa kuishi maisha ukiwa unajiona katika muktadha wa mwanamume pekee, kwa sababu ikitokea bado wakati wa kuolewa haujafika, wewe unakuwa ni nani? Bado ni mwanamke. Ikifikia hatua ya kwamba aliyekuoa ametangulia kwa baba na hujapata mume mwingine, bado ni mwanamke. Ikitokea kwamba huyo mwanamume wa kukuoa hajatokea mapema, tayari una miaka 30, una miaka 35, una miaka 40, bado ni mwanamke. Na je, maisha ya ngoje mwanamume atakapokuja? Je, ulikuja duniani kuja tu kuwa mke wa mtu? Je, ulikuja duniani kuja tu kuwa mzazi wa watoto? Jibu wewe mwenyewe unaelewa, sio. Unayo maisha hata kama si katika muktadha wa mwanamume. Na mwanamke mwenye fikra ya namna hiyo ni rahisi kuishi katikati ya wanaume bila kujiona hana maana, kwa sababu unaelewa wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, wewe mwenyewe hivyo ulivyo, na unaweza kuwa na maisha yako hivyo hivyo ulivyo, na Mungu akikubariki mume, hiyo fikra itakusaidia kuishi naye vizuri, kwa sababu unaielewa nafsi yako na nafasi yako. Unaielewa nafsi yako na unaielewa nafasi yako. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika moyo wa Mungu, Mungu alivyokuwa anamuumba mwanamke, kwanza kabisa aliwaza swala la ndoa. Lakini yani akiwa na sio tu mwanamke, wote wawili aliwaza swala la ndoa. Lakini ndio maana tumeona katika sura ya pili, naomba uone pamoja na mimi hapo, tusome wote pamoja mstari wa 22 au nianzie mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi huyo basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Na kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo hata kama mwanamume ataambatana na mkewe na kuwa mwili mmoja, bado tunaambiwa hapa wote wawili. Kwa hiyo ina maana kuna maisha ya Adamu na kuna maisha ya Hawa, ambayo ni kwa hiari wao watakubaliana, kwa sababu ni mpango wa Mungu, wataambatana kuwa mwili mmoja. Hapo ni ndoa. Lakini kabla ya hapo Adamu ana maisha yake, na hii ni nafsi ya maisha yake, na kwa hiyo anatakiwa ajijue yeye nafsi yake na nafasi yake katika hiyo dunia waliokuwa wamewekewa na Mungu. Na huyu Hawa anatakiwa ajue nafsi yake na nafasi yake katika hii dunia waliokuwa wamepewa na Mungu. Watakapokuja kuambatana, hiyo ni ndoa. Kwa hiyo sasa nataka kuzungumza ya kwamba huyu mwanamke anaweza kuwa mwanamke pia kama vile vile Mungu alivyokusudia, hata kabla ya kuja kuwa mke wa mtu, hata baada ya kuwa ameachika, pengine alikuwa ameolewa, bado yeye ni mwanamke na nafasi yake itaendelea kama atajitambua nafsi yake. Sijui tunaelewana hapo? Nafasi yake inaendelea kama ataitambua nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa sizungumzi habari ya ndoa, ila kwa ajili tu ya kukupa uelewesho, ukisoma hii sura ya pili na mstari wa 18 utaelewa jambo moja ambalo mara nyingi huwa tunaliruka, kwa sababu kitu kimoja ambacho watu wengi hatujui, Biblia imeandikwa kwa lugha ya ukatisho, ni katika lugha ya summary, katika lugha ya kufanya mambo mengi, taarifa nyingi ziwe katika kama vile kidogo. Kwa hiyo lakini ukipanua hicho kilichoandikwa kwenye mstari wa 18 unaelewa moja kwa moja ya kwamba huyu mtu ukiunganisha na kilichotajwa kwenye sura ya kwanza, huyu mtu aliyekuwa anaumbwa si kwamba alikuja baadaye mwanamke kuumbwa. Wakati unachukuliwa ule ubavu, si kwamba mwanamke hakuwapo. Ina maana mwanzoni mwanamume na mwanamke wote walikuwa ndani ya huu mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akasema haitakuwa sawa kama huyu mtu atakuwa vyote mwanamume na mwanamke ndani ya huo mwili mmoja. Kutakosekana kitu kinachoitwa ushirikiano. Kutakosekana kitu kinachoitwa fellowship. Kutakosekana kitu kinachoitwa communion, komunyo, ushirika, mashirikiano kati ya hawa wawili ambayo mimi nataka yaweko. Sasa ili wakiwa wawili hivi, ninajua watakuwa bora zaidi kulikoni ambavyo angekuwa mtu mmoja, lakini hawa wawili wote mwanamume na mwanamke wako ndani. Kwa hiyo nizungumze katika muktadha huo. Swala la ndoa tuliweke pembeni kwanza. Wewe ni mwanamke ambaye kwa mujibu wa Biblia mstari wa 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuelewa ya kwamba ulivyokuwa Mungu anafanya kazi kubwa ya kutenganisha hawa wawili waliokuwa tayari toka mwanzo wamefanywa kama nafsi moja, alivyokuwa anatenganisha, kulikuwa na lengo la huyu mwanamke kuja kuwa msaada kwa huyu mwenzake, kama ambavyo na yeye pia atakuwa msaada kwa huyo Eva. Sasa kwa namna hiyo hiyo, ukiliangalia jambo hili nje ya muktadha wa ndoa, ina maana huyu mwanamke ni mtu wa kufanya mambo yawezekane, ni mtu wa kufanya mambo yakae vizuri. Siku moja nilikuwa nazungumza sijui na nani, baada ya kuwa nimekaa muda mrefu sana wa kutafakari, nikawa nasema hii dunia ingalikuwaje kama mwanamke asingelikuwapo? Kwa sababu unaambiwa, hata watu wa historia wanasema mambo yanaweza akaendelea namna fulani, lakini akiingia mwanamke kutakuwa na matokeo hasi ama chanya, kwa kuwa kaja mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye hufanya mambo yaende yalivyotakiwa kwenda, upande hasi ama upande chanya.
Kwa maana kaja na kitu cha ziada cha kuwa msaidizi. Maana yake anakuja na kitu cha kufanya huyo aliyoko anayetenda jambo alitende na kulikamilisha vizuri, au alitende na kulikamilisha vibaya. Unaweza ukaona jinsi ambavyo inakwenda kwa historia za watu wengi tu katika Biblia. Kwa hiyo ni muhimu sana hicho kukielewa, wewe mwanamke ni nani. Ukishakielewa hicho, ni rahisi sasa kuja kuelewa nafasi yako ndani ya nyumba yenu, ndani ya kanisa, ndani ya jamii na ndani ya taifa na katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kuelewa huyu mwanamke hasa ni nani? Ni roho, kama alivyo mwanamume roho. Maana tufanye mtu kwa mfano wetu. Lakini alivyosema mwanamume anamaanisha mwili utakaobeba hiyo roho utakuwa wa kiume. Anaposema mwanamke anamaanisha hiyo roho, huo mwili utakaobeba hiyo roho utakuwa wa kike. Kwa hiyo kuwa mwanamke na mwanamume ni katika yale mambo mengine ya katika mwili huu, lakini anapokuja kwenye mambo ya kufanya duniani, tunazungumza kutokea kwenye muktadha wa roho yako. Kwa hiyo kwa roho yako wewe ni mtu, you are a man, ila katika hali ya mwili una mwili wa kike, lakini wewe ni roho. Kama vile ambavyo angesimama hapa mke wangu, mimi na mwili huu wa kiume na yeye ana mwili wa kike, lakini roho, yeye ni roho na mimi ni roho. Na ndio maana tukienda mbele za Mungu, nikijazwa mimi roho na yeye akiamua kujazwa roho, na roho huyu akataka kututumia kwa jambo, atatumika namna ile ile namna ambavyo mimi nitatumika. Haitakuweko tofauti kwa kuwa eti yeye ni mwanamke. Tunaelewana? Punga mkono wako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlisema nimalizie saa 6 dakika ngapi? Saa 6 dakika 48. Okay, bado kumbe na muda mzuri. Kwa hiyo tunaelewana wana wa Mungu? Tunaelewana wapendwa? Ila mnanitia wasiwasi nizungumze niache, kwa sababu hamchangamki. Punga basi mkono wako namna hii. Amen. Kwa hiyo katika muktadha huo, mwanamke jitambue kwamba wewe ni roho, na unavyookoka unazaliwa mara ya pili kuwa roho, vile vile ambavyo Mungu alikuwa amekuumba. Sasa unakuwa roho kwa namna ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu